Vile itafika huko, ama mnasemaje? Mnataka iende moja kwa moja? Allah, mnipeleke polepole, sawa sawa. Jambo la pili, nilisema ya kwamba mliniuliza charter ya Turkana University, si ni kweli? Mimi nataka niwaeleze hivi, niliamuru University Commission for University Education waweze kupanga vile tutapatiana charter ya Turkana University, na kulikuwa na mambo, there are some facilities ambayo lazima ijengwe, kwa sababu mimi nilisema hatuwezi kutumia njia ya mkato. We cannot use a shortcut to give Turkana University a charter. We must make sure that all the facilities that befit a university must be established in Turkana University, so that when we give them a charter, it is a charter that has every meaning like any other charter in Kenya. Shida kidogo tulipata ni kwamba wakati finance bill ilianguka, na mnajua vile ilianguka, si ndio? Mnajua finance bill ilienda ikapata segemnege hapo ikafanya hivyo. Hapo sasa ndio gap ikatokea, lakini tumekubaliana, na mimi nataka wabunge wa Turkana wawe hapa. Nyinyi wabunge simameni, ndio tukubaliane na nyinyi. Hawa wadosi hawa ndio wananipangia budget kule bunge, si namna hiyo? Sasa waheshimiwa, mimi nitapendekeza milioni 360 ya Turkana University katika supplementary mwezi ujao.
Unataka kuipost baby? Hey baby, come Darren.
Nyinyi mkipitisha bunge, mimi nakuja kutengeneza ile vifaa inahitajika kwa university, alafu charter itafuata. Si tumegawana kazi? Hawa jamaa si watafanya sehemu yao? Wakinipitishia budget, mimi nitakuja kuhakikisha kwamba all the facilities that are required in Turkana University are constructed so that we can give them a charter that is befitting any other charter in the Republic of Kenya. Ketini chini waheshimiwa. Tunaelewana? Jambo la tatu ambayo mumeniuliza ni kwamba mnataka pale Turkana, Lake Turkana pia iwe na vifaa kama zile lakes zingine. Ni kweli ama si kweli? Tayari huyu gavana wetu nilituma Waziri Mvurya, wamekuja wameongea na huyu gavana wenu, tumekubaliana ya kwamba tutaweka mpango maalum focusing on Lake Turkana as a resource, na hivyo tumeshakubaliana the way forward and we have already established a unit that is going to manage the affairs of Lake Turkana to make it and to exploit the potential that exists in Lake Turkana.
So na Darren, nimemlaza na huyo ameketi. Ona baby Darren. Darren, hiyo mambo yako sitaki.
Ya nne, mumesema ya kwamba wavuvi wanasumbuliwa pale na watu wa KWS.
Hiyo mambo yako sitaki.
Ni kweli? Waziri ambaye anasimamia KWS ako katika hii mkutano. Huyu mama mnamuona hapa. Sasa wewe mama, panga watu yako ya KWS, waambie wawachane na wavuvi, wavuvi waendelee na kazi, waendelee na uvuvi, na kazi ya KWS iwe ni kuchunga wasipigwe na wasiumizwe na wanyama na wasiumizwe na wakora. Na mimi nataka niulize gavana wenu pamoja na county commissioner wenu. County commissioner yuko pale, make sure you work with KWS and the minister here to make sure that the challenge and the problem we have between the fishermen and the community and the KWS is sorted out so that we can have a harmonious relationship between those countries. Mimi vile vile nataka niwaeleze ya kwamba kwa yale mambo mengine yote ambayo tumekubaliana pamoja na nyinyi, mimi niliamua ya kwamba hatutaki Kenya ya ubaguzi, hatutaki Kenya ya migawanyiko. Tuna